You've heard all of us talking about great things,
Kila mmoja wetu amekuwa akinena mambo makubwa sana,
but there's some things, some key points we want you to take with you.
lakini kuna vipengele fulani fulani ambavyo tunataka ninyi muweze kuvichukua muende navyo
To arise and shine and become a champion,
ili uinuke na uwe jabali.
it is important that something inside of you is natural from God.
Ni lazima uelewe kwamba kuna kitu ndani mwako ambacho kimetoka kwa Mungu.
The ability to be disciplined,
Namba ya kwanza, lazima uwe mtu uliye na nidhamu,
obedient,
uwe mtiifu,
the natural ability to be willing to step up,
ule uwezo wako uweze kuhisia kuchepuka, uinuke ndani mwako,
fearlessness like Daniel.
ukiwa na ujasiri kama Danieli.
When Daniel was being groomed to be a champion, he didn't even know it.
Wakati Danieli ameanza kusukumwa na kufundishwa ili awe mkuu, yeye hakujua,
He was obedient and disciplined.
lakini yeye alikuwa mtiifu na pia akawa mwenye nidhamu.
Just like you, he had leadership qualities
Kama vile wewe ulivyo, ukiwa na uwezo wa uongozi
and champion qualities.
na pia ukiwa na zile mahitaji yote ambayo mshindi takana awe nayo.
Gideon didn't know he was being groomed to be a champion.
Huyu mtu anayeitwa Gideoni hakujua yeye anachochewa ili awe mshindi.
Moses didn't know that he was being groomed to be a champion.
Hata Musa hakuweza kujua ama kuelewa alikuwa anaongozwa ama analetwa kufua nani.
Each and every one of you
Kila mmoja wetu,
carries a gift that's necessary to fuel the ecclesia,
yani kila mmoja wetu anacho kipawa cha kukufanya uweze kuinuka,
to establish this portion of the body of Christ,
ili ya kwamba uingie katika jeshi hili ama joki hili la Yesu Kristo,
to be able to withstand the forces of evil.
ili uweze kukabiliana na nguvu za uovu.
These things are in the earth,
Hivi vitu viko hapa duniani,
but we don't fear.
lakini sisi hatuogopi.
We don't depend on our intellect.
Sisi hatufikirii kwa mawazo yetu tu.
We don't depend on the economy.
Sisi hatutegemei hali ya kifedha,
We trust in the Lord with all of our heart.
lakini tunategemea na kumwamini Mungu na mioyo zetu zote.
And we do not lean to our own understanding.
Sisi hatuegemei kuelewa kwetu tu.
The words we speak frame the counsel and produce everything God wants.
Maneno tunayozungumza yanafanya kuleta mambo yote ambayo Mungu anataka kwa ajili ya maisha yako.
Remember, Moses was a human.
Kumbuka Musa alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi,
He parted the Red Sea
lakini ili apite katika ile bahari
with the instructions from God.
na akiwa na maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
We rebuke every negative obstacle
Tunakemea kila vikwazo vyovyote vinavyokujia katika maisha yako,
and embrace every opportunity for success.
na tunashika na kukamata kila hatua ambayo inakuja kwetu ili tuweze kuwa washindi mwishowe.
I don't care what it looks like.
Mimi sijali inaonekana namna gani.
Remember the Philistines?
Kumbuka Wafilistia
They thought the giant
walikuwa wakaamini kwa yule Goliathi, wakafikiria kwamba Goliathi ndiye atakayeshinda,
would be the winner. But because of David being disciplined,
lakini kwa sababu Daudi alikuwa na nidhamu,
accept the discipleship that is here and offered to you. Accept the discipline, the discipleship. Because
kubali hiyo nidhamu pamoja na kufundishwa kwa unakotoka kwa viongozi walio hapa.
by following humble instructions,
Ukifuatilia sana haya maelekezo kwa unyenyekevu,
while you think your life is in the wilderness,
wakati unafikiri maisha yako yako katika jangwa,
Stay humble before God
Tulia mikononi mwa Mwenyezi Mungu
and stand mighty before men.
na utakuwa mkuu mbele za wanadamu.
Fear no man.
Usiogope mwanadamu yeyote.
Fear God.
Usiogope, umhofu Mungu peke yake.
Respect God.
Mheshimu Mungu,
Serve God.
mtumikie Mungu.
Let us not make a mockery of God. Let us not make a mockery of God.
Tusiwe wale ambao tunakuwa duni machoni pa Mwenyezi Mungu.
His words are true.
Maneno yake Mungu ni ya ukweli.
It is time now
Ni wakati sasa wapendwa, ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kuangaza.
to arise and to shine. Our future generation depends on it.
Hivi hawa watoto wetu wanatutegemea.
Our children depend on watching us be full of integrity
Yaani watoto wetu wanategemea uadilifu wetu.
and serving the Lord,
Na tukimtumikia Bwana
not by might,
si kwa uwezo, si kwa nguvu, lakini kwa Roho wake Mtakatifu aliye Bwana Mungu.
not by power, but by his Spirit, saith the Lord. We love you. We love you.
Tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda.
We love you. We love you. Heavenly Father, we thank you, oh God, today that you have empowered your people, oh God, today
Baba, tunakupenda kwa sababu ya kuwatia watu wako nguvu siku ya leo,
to do everything that you have instructed them, God,
ili wafanye yale yote ambayo Bwana umewaambia wakayafanye.
to take these teachings and place them deep in their heart
Wachukue haya mafundisho Mungu na wayaweke ndani ya mioyo zao,
and actually do them, oh God.
na zaidi ya hayo wakayatende.
It is in your name, God,
Ni kwa jina lako e Bwana, katika jina la Yesu,
in the name of Jesus, the name that is above every other name,
jina lililo kuu kuliko majina mengine yote.
that we believe we will see evidence of change.
Tunaamini kwa sababu tutaona ishara za mabadiliko.
And Tanzania will lead
Na Tanzania itaishi uvuvio ambayo inakuja duniani,
the revival that's coming to the world, because we need a revival.
kwa sababu tuko katika wakati wa uvuvio, katika jina la Yesu.
In Jesus' name.